Bwana, labda nianze na swali kwa shabiki. Hivi msanii atakuwa amefanya nini ndio mpaka umrushie makopo au lugha za kejeli ndio ashuke jukwaani asipate nafasi ya kutumbuiza? Manake hivi majuzi msanii Jua Cali kutoka nchini Kenya alikumbuka alivyofukuzwa jukwaani na wanafunzi wa chuo cha Egerton University kipindi alipokuwa anaanza mziki mwaka 2001. Legend huyo wa mziki wa aina ya genge anakumbuka alikuwa na msanii mwenzie Nonini walipofunga safari na kuelekea eneo la Njoro walikokuwa wamealikwa na mtayarishaji mziki Clemo. Pindi walipofika tu walielekea kupata chakula cha usiku kisha wakaenda kujitayarisha kwa ajili ya show yao usiku huo. Kulingana na Jua Cali, anasema Clemo aliwaambia ya kwamba ashasambaza mziki wao miongoni mwa wanafunzi, kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, kila kitu kitaenda sawa. Ilipofika mida saa 6 usiku walielekea kwenye ukumbi ulikokuwa unafanyika show na kupata curtain raisers wote washa perform, wanasubiri the main act ambao ni Jua Cali na Nonini. Baada ya dakika kama 30, Jua Cali na Nonini walipanda jukwaani na kuanza kuburudisha mashabiki na wimbo wao wa Ruka. Ila kulingana na Jua Cali anasema hajui hasa ni nini kilichotokea katikati ya show yao, mtu mmoja karusha kopo jukwaani na wengine wengi kufuata. Walipigiwa kelele washuke jukwaani, wakawa hawana budi kufanya hivyo kwa kuhofia usalama wao. Jua Cali alisema alitoka wakijiambia ya kwamba mziki ni mgumu sana na ndio ulikuwa mwanzo wao wa kujifunza vitu vingi katika mziki na kuongeza bidii zaidi na kutoa hit baada ya hit hadi mziki wa genge ukakubalika. Na baadaye walipata fursa ya kualikwa kwenye chuo hicho hicho na kutoa burudani ya kukata na shoka. Na ushauri wa Jua Cali kwa wasanii wanaoanza aliwaambia hivi: utakapoanza changamoto ni nyingi, ila usife moyo. Elekeza macho yako kwenye mafanikio na utafanikiwa. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha umebonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa habari kibao za burudani na sanaa kwa ujumla. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.